Irene Wolper, hongera, Pazia inarudi tena kwenye DSTV.
Asante, nashukuru sana. Kiukweli tumejipanga vizuri sana. Tunachokiomba ni kumshukuru, yani kumsisitiza mwandishi aweke vitu vya kutosha, story. Unajua story inabebwa na mwandishi, mbali na sisi wenyewe wachezaji, mwandishi pia anatakiwa apambane na the way hali inavyoenda, kuangalia pia tamthilia nyingine zikoje, zinafanya nini. Licha ya kuangalia tamthilia nyingine zikoje zinafanya nini, lakini angalie performance, angalie wasanii wake ambao wanawaandika, yani awape character, waivae character walivyo. Kama mimi nivae character yangu, unajua mimi kama mimi kuna character ambazo nazimudu, kwa hiyo zile aendelee kuzipambania hizo hizo, tufanye kazi nzuri. Of course mi naamini katika kazi nzuri kwa sababu watu wote tuna nia moja na tunaipenda kazi yangu. Binafsi yangu naipenda sana kazi yangu na ndio maana napambana nayo.
Kwenye tamthilia ni hii moja tu ambayo upo kwa 2022 au kuna nyingine pia?
Kiukweli niliitwa tamthilia kama tatu hivi, lakini mimi na kitu kimoja, sijui nikoje. Kama nilivyo kwenye mahusiano, siwezi kucheat, basi ndio hivyo hivyo najiona kama nikifanya huku na huku nitashindwa kuperform vizuri, nitakuwa sitendei haki. Hata ukimuuliza producer, ukimuuliza Isike, ukimuuliza Azizi, atakwambia kabisa. Na message simu zote nilikuwa naonyesha, naambia mimi kiukweli nashindwa. Napenda sana hela, lakini nashindwa kumaintain, yani kuwa niwepo sijui labda let's say nani nyingine, tamthilia nyingine mbili tofauti au tatu tofauti, nashindwa. So ni kitu ambacho nimejijengea kwamba maybe niwe nafanya ya kwangu, nifanye na nyingine ya kuajiriwa, lakini sio kwamba nifanye zote za kuajiriwa, you know? Pia kuna kitu unakipoteza. As in kama tamthilia hii inafanya kazi wiki hii, umemaliza wiki hii, hujapumzika, hujaipa nafasi familia yako, unaitwa tena kwenye kazi nyingine au kazi zinagongana. Kwa hiyo inabidi ujiibe huku na huku, tayari unaharibu kazi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimejiwekea kwamba nafanya moja, namalizana na moja. Of course siwezi kufanya kazi sehemu ambayo silipwi vizuri. Kwa hiyo ningekuwa silipwi vizuri pia ningesema ah, huku bwana silipwi vizuri, ngoja hata kama nikiwaharibia hivyo hivyo. Lakini kama sehemu unapenda kazi yako, unalipwa vizuri, you have to stay na ku maintain kwa kuna nini na kitu kimoja. Kwa hiyo mimi na stick na kitu kimoja kuhakikisha kwamba naitendea haki. That's me.
Sawa, hapo hapo nimeona mlikuwa mna post picha ukiwa na video ukiwa wewe Irene Uwoya akiwepo Aunty Ezekiel Kajala kama sikosei, sijui kwamba kuna kitu chenu mnakuja nacho kinaitwa kama ni Drama Queens, ndio kile vipi na chenyewe ni sehemu ya tamthilia na inakuwaje?
Tuna jambo letu kubwa sana. Tunachokiomba ni Mungu tu atusaidie tushikamane hivi hivi kama tulivyoanza. Yuko Lulu, Aunty, Kajala, Irene, mimi na baadhi ya mastylish wengine ambao wanasimamia kwenye swala la mavazi na vitu kama hivyo. Tuko na Dude pia, yani kuna vitu vingi ambavyo tunataka kufanya.
Okay.
Yeah.
Natarajia iwe lini hiyo?
Tumeshaanza process, bado hatujaanza ile kufanya kitu chenyewe kwa sababu tutakuwa na press ya kuwaambia watu ni nini. Hatujaanza kuiweka wazi sana na hatujapanga kuiweka wazi. So tutafanya press kwa ajili ya kuwaeleza mashabiki zetu, wadau. Tutakuwa na vitu vingi sana.
Okay.
Na kama tukiendelea na umoja huu tulioanza nao, kiukweli tutairudisha, I mean, yani kuna vitu vizuri, yani tutafanya vitu vizuri zaidi. Siwezi kuongelea sana wala kuifungua sana, lakini jua tu kwamba ni jambo zuri. Muona ile cream yote tukiungana wote tukafanya jambo kiukweli, tukiwa tu, yani kama tulivyoanza tukaendelea, itakuwa ni kitu kizuri sana.
Umemtaja Kajala, umemtaja Lulu, umemtaja Uwoya na wewe na Aunty. Sijamsikia Wema Sepetu.
Wema kwa sababu yeye alikuwa na issue wakati tunaanza, of course tutakuwa tuwe naye, lakini kuna issue ya mambo ya nafikiri ya hii Cook na Wema Sepetu ikawa ina mtight kidogo, Lakini kama atakuwa ameshamaliza episode zake tutakuwa naye kwa sababu ni mtu wetu, ni rafiki yetu, kwa hiyo tutakuwa naye.
Okay, sawa.
Yeah.
La kumalizia malizia, umeposti juzi ukasema unatamani sana maisha ya shamba. Mimi nakufuatilia sana mtandaoni sana, yaani hata ukiposti pia na mikono jua tunaona. Ile ni maisha ambayo umeshajipanga, ushaandaa mazingira tayari kwamba huko kuna maeneo umeweka, unajenga, baada ya miaka kadhaa tumuone Wolper anaenda kuishi huko kijijini. Na ni kijiji gani?
Oh, okay. Mimi napenda maisha ya yale niliyoyaposti na ni maisha ambayo nina dream nayo sana. Lakini binafsi yangu nilishajiwekea kwamba dreams, goals zangu zote mimi nitakuwa siziposti wala siziongelei kwenye interview. Ila ambapo nimemaliza nitaziongelea na kuzionyesha, kama sio kuonyesha kama show off, ila ni kuonyesha tu kama kuwa nani watu wengine wanaonifuatilia waone kama kila kitu kinawezekana. Lakini mimi kiukweli napenda sana kuishi kijijini. Napenda life ya kulima, kilimo, napenda life ya ufugaji, yani ndo maisha ambayo ninayapenda kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo
Tukitegemea Uchagani siku moja.
Yes.
Hivi ni sehemu gani unatokea nyumbani kabisa kijijini?
Sisi ni Moshi Mbokomu.
Mbokomu.
Kwetu ni kuzuri mno.
Old Moshi kule.
Yani ni kuzuri mno mno. Yani ukisikia Mbokomu, yani sijui nikwambieje, kwetu ni kuzuri kuzuri kuzuri. Umeona kile kitu nilicho kipost? Ile si inawezekana hata ni snap wanasafisha kwamba wanafanya filter. Kwetu ndo kuko vile natural.
Maji mengi.
Maji, milima, tunakunywa maji ya mifereji, maji safi, yani maji yanapita mferejini, unaoshea vyombo, unaoshea mboga, hivyo yani. Yani ni natural life. Yani kwetu ni natural life ambayo baadaye mtu hata ukiwa umemaliza mambo yako mjini unaweza kwenda kuwekeza kwenu, kwa sababu ni sehemu ambayo yani sisi Wachaga kwetu ni nani kuuza, tunaita viamba, mashamba kuuza ni kwa nadra sana. Kwa hiyo unakuta ile cream ya Masawe yote kuanzia chimbuko lote kuanzia mababu na mababu ni ya kwetu. Yani haiwezi kuuzwa hata aje bilionea au seme kwamba anataka kununua, huwezi kumuuzia. Kwa hiyo zile ni sehemu ambazo sisi watoto au wajukuu ambao tutakuja kupata pesa nyingi, ni sehemu ambazo tutaenda kuziboresha zaidi, kwa sababu ni sehemu ambazo yani unaweza ukapeleka hata watalii. Umenielewa? Ni sehemu ya vilima, natural, tunakula vitu, hatununui vitu sokoni. Unalima karoti, unalima mboga, unalima ndizi, parachichi, kahawa, kila kitu tunalima kwetu. Kwa hiyo ni maisha ambayo sisi mimi nimeishi nayo, nimekuwa nayo. Kwa hiyo ni maisha ambayo natamani baadaye nikija kukua vizuri hata watoto wangu pia waishi. Kwa sababu pia kule Yes.
Utampeleka pia kule?
Yes, 100%.
Kwa pia tena kwa kijijini tena sio mjini.
Yani hicho kitu no, atakuwepo mjini, lakini likizo nyingi natamani kujitahidi. Kwa sababu mjini sisi wazazi wake ndo tunatafuta pesa. Hatuwezi kusema tunaenda kukaa kijijini na wakati miradi yetu iko mjini. Nilishajaribugi, nafikiri kuna kipindi nilikwenda Arusha, nikashindwa, nilikuwa napoteza mali nyingi sana. Umeelewa? Yeah, lakini you can imagine kwamba ni jinsi gani napenda kukaa kijijini. Nimefunga safari, nimeenda kukaa Arusha kwa kuamini kwamba ni kile kitu napenda natural life, eh? Lakini nikashindwa kutokana na vitu vilikuwa haviendi mjini, ila nikarudi mjini nikasema, ah, okay, kumbe niliamua kwenda kuishi kijijini bado sijajipanga. You understand? Kwa hiyo yani you can imagine kwamba ni jinsi gani napenda maisha ya nini ya kijijini. Umeelewa? So nitajaribu kwamba hata likizo nyingi watoto yani pia awe anaenda kule kijijini na baba yake.
Na baba yake. Ushampeleka hivi eh?
Of course, anapajua ni kwao tayari. Yule ni mtoto wa kwetu na mimi ni mtoto wa kwao tayari, yani tumeshagawana. Yeye ana kwao ambapo ndio ni kwetu sisi, kwa mama yake na mama na amini mama yangu na baba yangu ni wazazi wake na wazazi wake na wazazi wangu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo anaenda na anapajua, ila yeye sio mambo yake.
Apende mambo vijijini.
Hapendi kabisa. Yeye uchinani huko mjini fresh.
Dimbwini kidogo anataka.
Yani mambo ya kijijini yeye sio mambo yake, lakini yeah, lakini mkishakuwa mwili mmoja kuna vitu unamconvince mwenzio kimapenzi na anaelewa.
Hawezi.
Kwa hiyo nafikiri ataelewa. Yeah.
Niliona alicomment pale pale akasema nimekutafutia sijui shamba, eh? Vipi?
Yeah, kuna sehemu moja amenunua Huko mbele mbele huko mbele mbali karibu na kina Shilole huko.
Wow.
Yeah, yeah, ko
Okay. Jirani yenu Shishi kule.
lakini nafikiri sijui sisi tuko mbali kidogo sababu mimi nilishaenda two times kama siku tatu mara tatu huko mbali.
Majoni.
Yeah, huko ndo kajenga. So no, alinunuaga nafikiri nyumba.
Ameshaanza kujenga.
Ni siku nyingi sana kabla hata sijawa naye kanunua hiyo sehemu. So ni sehemu ambayo, yeah, ni sehemu ambayo alinipeleka.
Okay, nyumba kubwa.
Kwa hiyo anajua
Kwa nini hujatamani kwenda nanyewe kuishi kule sasa? Kwa nyumbani.
kwa sababu kwanza amepangisha watu wake wa siku nyingi, alafu unajua baba pia ana huruma kuwatoa watu hivi hivi, yani inakuwa sijui upoje, yani ana moyo mdogo, yani ana roho ya huruma sana. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho akinini, na pia hatukuwahi kusema kuplani kwenda kuishi pale na vitu kama hivyo, ila anajua mimi napenda natural life na anajua napenda maisha ya kijijini sana, lakini yeye hapendi, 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 ila hivyo hivyo tutashauriana, tutashawishiana kama vitu ambavyo mimi nilikuwa sipendi kanishawishi, nimependa, na yeye pia itabidi apende taratibu. Kwa hiyo ni dream yangu watoto wakifunga shule waende kijijini, umenielewa? Kama vile babangu alivyohamia Kibaha 98, nilikuwa nikitoka nikifunga shule nakuja mjini, yani tunakuja mjini watoto wake kuzoea zoea, you understand? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi napenda na natamani watoto wangu waishi, wawe, wajue pia maisha ya kijijini, wajue maisha ya kulima kama tulivyolima sisi. Mi nimelima, nimepalilia, nimeotesha mboga, nilikuwa na matuta yangu ya mboga. Sasa hivi ndo sugu zinaishaishia.
Bwana eh.
Umeelewa eh? Baada ya mi kuweza pia kuajiri watu, lakini nimefanya zote hizo, nimelima, yani kila kitu najua kuvuna, kupukuchua mahindi, kufanyaje mahindi, maharage, mboga, carrot kwetu zinatoka nene nzuri.
Ulikuwa unalima nini?